Mtazamaji, kama ambavyo nimekwisha kuambia hapo awali, ni ushindi tu leo, tunaona furaha ikitaradadi hapa katika dimba la Uhuru. Niko na MZARAMO mwenye timu yake nzima.
Niambie shwari, mambo mazuri.
Furaha naona ya kutosha.
Sana sana. Unajua nimefurahi leo, baadhi ya wanasimba walikuwa watakagi magoli, wanataka mpira. Kwa hiyo leo kocha kawaambia sasa mpira uwapa, watu wamepiga mpira mwingi na magoli wamewanyima.
MZARAMO, kipindi cha kwanza mlipata nafasi lakini timu ilikuwa kama haina muunganiko mzuri. Baada ya kipindi cha pili tuliona mabadiliko ndani ya timu. Nini hasa ambacho kiliwakwamisha kipindi cha kwanza?
Muunganiko ulikuwa mzuri kipindi cha kwanza. Dodoma Jiji amezuia tu, sema sio muunganiko mzuri, tumekosa magoli mengi. Hii ndo nilitegemea utaniuliza hivi. Muunganiko ni timu kuprocess, kusogea juu, kuingia kwenye 18, mtu anabakia na kipa anakosa. Umeona Willy Essomba Onana, fundi wa mpira, umemwona kaingia ndani pale zaidi ya mara mbili, amekosa goli yeye na kipa. Lakini Clatous Chota Chama alipata nafasi moja, alipiga ilikataa. Umeona Jean Baleke alipiga nafasi mbili za wazi alikosa. Mwisho aliyokuja kulifunga akaja kuomba radhi mashabiki, nisameheni kwa yale yaliyopita. Ina maana tumefanya vizuri tu kipindi cha kwanza, sema bahati ndio hivyo, hatukuweza kufunga, lakini mpira umechezwa kwa muunganiko na umechezwa vizuri. Kipindi cha pili tuliporudi pia tumepata goli moja, hatukupata goli zaidi, lakini boli iliyopigwa nyingi. Ukimwangalia Luis goli alizokosa utashangaa, lakini ukimwangalia pia na Phiri magoli aliyokosa na alofunga utashangaa. Kwa hiyo ina maana Dodoma leo walikuja na kitu ambacho naona walitaka kuzuia tu, lakini furaha kwa wanasimba wote, ukiwaangalia wachezaji wetu wako kwenye ubora mkubwa. Che Fondoh Malone, Shoka Pumzoba tunamwita.
Nani?
Shoka Pumzoba hatari yule, anakwenda chini anakwenda juu, ananesanesa muda wote. Umemwona anafanya kazi nzuri kabisa. Unaona kabisa nafasi zile za kunaniwa anachukua, lakini baadaye anaona watu hawafungi, anasogea mpaka juu. Kwa hiyo tulikuwa tunamtaka beki wa design ile. Baadhi ya wachambuzi Kanyela Mumo tuliwasikia wakisema kwamba Unyango bora kuliko Che Fondoh Malone. Sasa hivi sasa warudie yale maneno watu wakiwaangalia, lakini muangalie kiungo wa Airport Fabrice Luamba Ngoma, ukipenda mwite Yamberekete. Mtu mzima akili nyingi. Umeona, fanya kazi kubwa, piga pasi za upande, piga visu bapa nje, anapokonya mipira, anafanya vitu vizuri. Umeona mwanzo kocha alichokifanya, amemwanzisha na Muzamiru Yasini Selembe, kiungo puta, kiungo anayokata magogo makubwa makubwa, lakini anakata mifupa midogo midogo. Kafanya kazi kubwa sana, pichi nzuri, lakini katembea sana na bolu. Lakini mwisho kabisa akaamua kwamba huyu Fabrice wanayomsema kwamba mgonjwa muache aendelee. Kocha akanitolea Muzamiru Yasini, akaniingizia Putin, rais wa Urusi. Kaja kafanya kazi kubwa sana Putin. Umeona kabisa. Kwa hiyo hii sasa wana Simba ndo tulikuwa tunataka kikosi kipana ndo hichi, anayotoka moto, anayoingia moto. Umeona balali ilikuwa zito kabisa. Baadaye ukamuona kocha akasema hapana, we Shomari panda mbele, akamuingiza beki wa mpira Israeli Mwenda. Umemuona kule alivyokuwa anafanya, anawadokoa, anawachota mipira, anaondoka. Umeona kazi kubwa wana Simba sasa hivi inachotakiwa ni faraja tu na furaha, kwa sababu kila anayekuja lazima tunaniu. Tunawaambia wale wanaokuwa wanaahidi timu pinzani waje kuikamia Simba ili wachezaji kuwaumiza. Tuna silaha nyingi, ya kwanza wajue, alafu kila wanachowaahidi mimi naomba waongeze, kwa sababu tulikuwa tunacheza Manungu kule, tumeona wameahidiwa milioni 20. Alioahidi nani hatumjui. Sasa hivi sasa waahidi kila mchezaji mmoja mmoja wawape nyumba na bado hawataweza kumfunga Simba.
Kwa kikosi hiki MZARAMO, kwa kumalizia tu, jinsi ambavyo wachezaji wameonyesha kiwango chao pale, nini hasa unawaambia wapinzani wao wachukue tahadhari gani kwa kikosi hiki?
Awambie tu, tuambie tu, kwa sababu miaka miwili kuona Simba wamekuwa wagonjwa sana. Kila mwana Simba anaumwa, kila mwana Simba anakuwa na wasiwasi. Miaka miwili tuliokosa ilikuwa ni pigo kwetu. Kwa hiyo sasa hivi tunakoenda ni mwaka wa makombe, hatutawabakishia kila tutakachokiona. Hata kukiwa na kikombe cha shoropeke tutachukua. Tushaanza kuichukua mbao, tumetia mfukoni, wamebaki na labda watachukua ligi, labda watachukua FA. Kwa hiyo tunawaambia tu kikombe chochote kitakachopita mbele ya Simba basi tutachukua, na Mungu akijalia, kama wale wanaoanzishaga mtani jembe, maana walikimbia waiweke na umu.
Tuchukue, waiweke tuchukue, kwa sababu tumeamua sasa kuwakomoa. Tutachukua vile vyote waliokuwa navyo wao na wasiokuwa navyo. Kwa hiyo tuna hakika kabisa hata Mapinduzi kwa kikosi hiki, baadhi watapumzika wakati wanaenda kucheza kimataifa, lakini baadhi wale wataenda kucheza. Simba hii kila mchezaji atapata nafasi na kila mchezaji tunataraji mashabiki ajitoe ili mashabiki wamuimbe. Kwa hiyo Simba hii ukizubaa tu, ukizubaa basi upati namba. Unaona leo wana Simba wanakaa, yani wanashangalia wachezaji wote wanaona, wanamwangalia Hobil Kramo fundi yuko wapi? Umeona, wanataka wamuone. Ina maana hii yote wanataka kujiridhisha tu na yule Kramo ni fundi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, Kramo watamuona. Kramo kule Manungu Tuliani nilimuona gotini amefunga barafu, kwa hiyo ndio maana hakuwepo. Lakini Kramo kwenye mechi ya hapa ya Simba Day alikuwepo kwenye benchi na aliingia mwishoni, lakini mechi ya na Yanga alikuwepo kwenye benchi, nafasi ziliisha, hakuweza kuingia. Kwa hiyo ina maana aliokosa ni mechi ya kule tu. Kwa hiyo ina maana na hakika apambane sana. Simba hii kupata namba lazima upambane. Kocha ni fundi Robertinho. Robertinho ni Mbrazil, soka yake safi ya kutembea. Wale wote wanaosema kwamba Simba haipigi mpira hivi na hivi, kwa sababu mimi nina hakika wanachosema hicho sio kwamba wana Simba wao wanakaa na watu wa Yanga, wa Yanga ndo wanawaambia wao, wao wanaleta kwetu maneno hayo. Kwa hiyo wakae wasiwasikilize hawa ndugu zetu vinywela magwiti, kwa sababu wao wenyewe hamna mpira wanaocheza. Kwa hiyo wana Simba wote tusiige maneno yao, sie tuiangalie Simba yetu inakwendaje. Asante sana.
Shukrani sana.
Haya.